Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi na tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Unafahamu baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, sasa hivi nguvu yao kubwa imeelekezwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African ulipoweza kutambulisha msimu 2021-22 walisema vipaumbele vyao vitatu vikuu ni kuweza kufika kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, ya pili kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na ya tatu kubeba kombe la FA. Kwa hiyo moja wameshaweza kupoteza, wamebakiza mbili ambapo ni ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la FA. Sasa leo hii klabu ya Young African iko uwanjani na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African safari ya ligi kuu Tanzania bara iko vizuri kwa sababu wanaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 9, hawajapoteza mchezo hata mmoja wala kusale mchezo hata mmoja. Sasa leo hii wako uwanjani dhidi ya AZAM FC ambaye anashika nafasi za mwishoni huko akiwa anapambania kuweza kupanda nafasi za juu. Sasa kuna taarifa ambazo zimetoka ndani ya uongozi wa klabu ya Young African kuhusiana na wachezaji takriban kama nyota 6 watakosa mchezo huu wa leo, na kila mmoja ana sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huu, na mimi hapa nimekusogezea taarifa hii kutoka hapa hapa Winner Media aweze kutambua orodha ya wachezaji hao. Kwa kuanza niko na Bana Faisal Mtoto ni moja kati ya watu ambao wanakosa mchezo huu wa leo dhidi ya AZAM FC. Unafahamu ubora wa Faisal Mtoto anapokuwa kwenye mchezo wote wa klabu ya Young African, basi amekuwa ni moja kati ya wachezaji mwenye msaada mkubwa sana hususan kwenye safu ya ushambuliaji. Umeweza kushuhudia akiweza kupeleka pasi nzuri kabisa, na sasa hivi anacheza namba 10 baada ya kuweza kuondolewa kwenye namba 8. Sasa hivi ni namba 10 bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Anakosa mchezo huu sababu ikiwa ni kuweza kuumia kwenye kifundo chake cha mguu, na kocha Nabi ameweza kumpumzisha ili kuweza kumpata katika michezo mingine, kwa sababu akiendelea kuumia huenda akapata madhara makubwa. Kwa hiyo wakaweza kumpumzisha. Mtu mwingine ni Yannick Bangala, unafahamu moja kati ya beki visiki kabisa ambao anapatikana kwenye klabu ya Young Africa, ni moja kati ya beki ambazo zilizosajiliwa msimu uliopita. Yannick Bangala anakosa dabi hii ya Dar es Salaam kwa sababu unaambiwa kwamba hali yake kiafya haiko vyema kabisa, na kocha Nabi ameweza kuthibitisha kusema kwamba Yannick Bangala angekuwepo kwenye mchezo huu angekuwa na amani kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya chachu ambao wanasaidia kuweza kupata ushindi katika michezo yao. Huku mtu mwingine unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu kwamba sasa hivi bado anaendelea kuweza kuuguza kidonda chake, kwa hiyo na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanakosa mchezo huu wa leo. Kwa hiyo umefika watatu. Mtu mwingine unazungumzia bwana Elitieli Makambo, unafahamu kwamba amekuwa sasa hivi kama na ukimya fulani hivi baada ya kukosa namba kwenye kikosi cha kwanza akiweza kutokea sabu. Leo hii anakosa mchezo huu Makambo kwa sababu unaambiwa pia hali yake kiafya anasumbuliwa matatizo ya kifua, kwa hiyo atakosa mchezo huu. Huko Dickson Job pia na yeye ni miongoni mwa ambao anakosa mchezo huu, na Mukoko Tunombe ndo anafunga hesabu ya watu ambao watakosa mchezo huu baada ya kuweza kuumia yeye pia kwenye mchezo dhidi ya JKT, mchezo uliokuwa unaendelea, michezo ya ndani. Unafahamu kama Young African wana michezo yao ndani kwa ajili ya kuweza kujifua kutengeneza kikosi. Kwa hii ndio orodha kamili ambao wanakosa mchezo huu wa leo dhidi ya AZAM FC. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.